Nimeamua kuondoa kesi hii ambayo nilikuwa nimeileta hapa kwa ajili ya kuwazuia mshtakiwa namba 1 na mshtakiwa namba 2, kwa maana mkuu wa mkoa pamoja na mkurugenzi kufanya kikao tarehe 8 ya mwezi wa kwanza siku ya Alhamisi asubuhi na tarehe 9. Lakini kwa bahati mbaya sana hakimu hakunipa hiyo status quo. Na takumbuka Ijumaa niliwaeleza kwamba ni kwa sababu tu alisema sikuleta barua ya wito, kwa maana kikao kimeitishwa. Kwa hiyo leo nimekuja leo Jumatatu hapa kufuta shtaka hili kwa sababu moja tu, kwamba sioni tena kama lina maana, kwa sababu takumbuka kwamba siku ya Alhamisi madiwani pamoja na wabunge na mamea wa Dar es Salaam walikaa pamoja wakafanya maamuzi ambayo kimsingi hayakufikiwa. Wakapata walipata watu 16 hawakufikiwa. Na mtakumbuka kwamba ili kumuondoa rais ni 2 ya 3, ili kumuondoa waziri mkuu madarakani ni 2 ya 3, ili kumuondoa spika ni 2 ya 3, na hata pia kuniondoa mimi pia ni 2 ya 3. Sasa hiyo 2 ya 3 haikufikiwa. Maana yake ni kwamba ninaona kwamba hata kuendelea shtaka hili halitakuwa na maana yoyote. Kwa hiyo nilikuja kuomba angalau tuliondoe. Nafurahi kusema kwamba hakimu amekubali niliondoe. Sasa ananiambia kwamba ni lazima tulipe pia gharama za siku moja ile ambayo mawakili wa serikali walikuja hapa mahakamani, yani siku ya Ijumaa. Nimemsikia na angalia kama kuna haja ya kuangalia nitafanya nini, lakini nasikiliza kwa sababu siku zote tunasema kwamba sisi ambao tuko huku hii ni kawaida sana. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ninawashukuru sana kwa support yenu wa vyombo vya habari, lakini pia hata mahakama kukubali kwamba tuondoe shtaka hili ni jambo jema sana, kwa sababu mimi sina haja ya kuendelea, kwa sababu bado na nafasi yangu, sina maana tena ya kuendelea na nafasi kuendelea na hii kesi.